Richard alizaliwa mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 1989 katika kijiji cha Sumawe wilayani Karatu mkoa wa Arusha. Ubatizo. Richard alibatizwa mnamo tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 1989 katika kanisa la KKKT usharika wa Karatu ulioko mjini Karatu mjini ndani ya mkoa wa Arusha. Kipaimara. Richard alipata kipaimara katika kanisa la KKKT Ngonaikoli mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2004. Elimu. Richard alianza elimu ya shule ya msingi katika shule ya msingi Ngonaikoli kuanzia mwaka 1998 na kuhitimu mwaka 2004. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, alichaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari mnamo mwaka 2005 katika shule ya sekondari ya Nshupu na kuhitimu mwaka 2008. Richard alichaguliwa tena kujiunga na elimu ya kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari Lugoba High School mkoa wa Pwani mnamo mwaka 2009 na kuhitimu mwaka 2011. Richard alijiunga na elimu ya juu katika chuo cha Arusha Teachers College mnamo mwaka 2013 na kuhitimu mwaka 2015 na kutunikiwa stashahada ya ualimu. Watoto. Richard katika maisha yake na uhai wake amejaliwa mtoto mmoja wa kiume. Kifo. Richard alifariki mnamo tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2019 kwa kupigwa risasi na polisi. Mwisho, Bwana alitoa naye Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mwisho wa safari aliyoipitia Richard Peter Lombo katika maisha yake.
Tukitambua kwamba sisi ni binadamu na hatuna mji udumuo. Siri za maisha yetu ziko kwa Mungu mwenyewe. Ndiye Mungu anajua kwamba utaondoka lini, lakini pia utaondokaje. Kila mtu kuna jinsi yake ya kuondoka, kuna njia ya kuondoka katika ulimwengu huu. Kwa sababu tunazoea kwamba polisi kazi yao ni kulinda raia na mali zao. Lakini sasa inapofikia hatua kwamba wale ambao wamepewa jukumu la kulinda raia inafika hatua ya kuwaua, hawana tofauti na Daudi, kama jinsi alivyofanya akamuua Uria ili aweze kumchukua mke wake. Kitendo hichi kilimkasirisha Mungu, lakini pia Mungu hakupenda Daudi aangamie, na ndio maana anamtuma nabii Nathani kwenda kumweleza kitendo alichokifanya kwamba ni chukizo mbele ya Mungu na hata jamii. Pale anapokaa sasa, wanapokaa na kutulia, kuona kwamba sasa tule matunda ya taabu zetu, yule ambaye alikuwa anategemewa kwamba sasa awe msaada kwao, Leo tunamzika kwa sababu ya mambo machache au njama za watu wachache ambazo zimesababisha. Ujumbe wa Nabii Nathani ulimlenga Daudi kwa kufanya mpango huu. Lakini pia inawezekana inafanana na jambo hili la siku ya leo kwa kitendo kilichotokea. Halafu tunasikia kwamba inaandikwa, kwa kuwa kimeshatokea, tutazame sasa uhusiano wetu na Mungu. Mtu akishaondoka, ile thamani yake haiwezi kurudishwa. Hata kama tukigharamia msiba mzima na vyakula vya kuliwa, na historia ikaandika kwamba kulikuwa na viongozi wakuu wa wilaya, wa nchi, lakini mtu ameshaondoka, hawezi kurudi tena.
Kulingana na aina ya tukio lililotokea, na mimi nikiwa ni kiongozi mwenye dhamana ya wilaya hii, hatukutazama tukio lililotokea, sisi tulimtazama Mungu, na ndio maana tulilazimika kufanya toba hapa. Tulikuwa na mwinjilisti, nikasimama na mimi kwenye nafasi yangu kama kiongozi wa wilaya, kwa sababu tumetambua iko damu ya mtu imemwagika. Serikali tumekuja hapa kuleta faraja kwenye nyumba hii. Tumekuja hapa kuungana na familia katika kuomboleza msiba huu. Kufika kwetu hapa sio kuficha jambo, sio kuondoa ukweli. Tumefika hapa kama watu wa jamii moja. Tumefika hapa kama serikali ya wilaya ambayo inajali na kutambua wananchi wake. Na nilizungumza na naendelea kuzungumza, jambo linapotokea maneno huwa mengi, habari huwa nyingi, taarifa huwa nyingi. Na nikatoa msimamo wetu kama serikali katika hili, na naomba nirudie. Msimamo wetu ni kuacha vyombo vya uchunguzi vifanye kazi yao. Hakuna fidia ambayo serikali tunaweza tukaitoa yenye thamani ya uhai wa Richard. Hakuna neno tutakalolisema la zaidi ya uhai wa Richard. Lakini tulisema tunakuja hapa kusimama na kuonyesha umoja wetu wa kitaifa na mshikamano wetu wa kitaifa. Tumefika hapa kwa sababu ya maneno. Tumefika hapa kwa sababu ya taarifa. Wako watu wanaendelea kutoa taarifa zisizo za kweli kwa jeshi letu la polisi. Wako watu wanaendelea kutoa taarifa za mikanganyo, sio kuhusu tukio hili tu, hata matukio mengine. Richard alifuatwa na askari kwa kuwa askari walipokea taarifa. Pasingekuwa na taarifa hizo, hakuna askari angefika hapa. Pasingekuwa na taarifa hizo, tusingekusanyika hapa. Na Jumamosi nilisema nilitamani nikusanyike hapa nikishuhudia harusi ya Richard, lakini leo nakusanyika hapa kumpeleka Richard kwenye nyumba yake ya milele.
Wakati tunaendelea kurudisha udongo vijana, tutaomba tu tutakwenda kwa taratibu zaidi tukiwa tuko kwa ukimya na kuendelea kuwa na.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa.
Kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.